Mtazamaji, tulianzia pale kilomita 0 na sasa ninavyokuambia daraja hili la kilomita 2.5 ndio tunakwenda kulimaliza maliza, likiwa lina jumla ya nguzo takriban 100 hivi, na sasa ndio tunaelekea kwenye ile nguzo ya 100, kwa maana ya kwamba tunalimaliza kilomita 2.5. Mpaka hapo mtazamaji utakuwa una hakika ya kwamba kazi inaendelea na kwa kiasi chake imekamilika. Kama unavyoona tuko juu ya chombo na tunazimaliza kilomita 2.5. Ulikuwa unazungumza engineer na ukagusia eneo la testing kwa maana ya majaribio ya mifumo. Tunafahamu hivi karibuni kampuni ya mkandarasi iliingiza kichwa kile cha kutumia umeme. Swali moja ambalo watu wanaweza wasiwe wanaelewa vizuri, jukumu la majaribio ni la nani? Kwa sababu tunasikia mkandarasi anafanya majaribio, tunaambiwa tunasubiri treni zetu tutafanya majaribio. Kumekuwa kama na mkanganyiko hivi, mtu mwingine anaweza asielewe.
Kimkataba jukumu la majaribio ni la mkandarasi. Kwamba hawezi kutukabidhi sisi muundombinu au huu muundombinu ambao wanautengeneza hauwezi kukamilika bila kufanyiwa majaribio, na kile ambacho tumekubaliana naye kwenye mkataba kiweze kuwa kimefikiwa, uimara, ubora, viwe vyote vimefikiwa. Sasa hivyo vitu vyote hauwezi kuvipata au hauwezi kuwa na uhakika navyo bila kufanya majaribio ya kwamba je, kama ni uimara ule uliotakiwa umefika. Kwa hiyo ndio maana ya majaribio. Kama ni kufanya kazi, kwa sababu tunaona katika swala la mifumo na mashine, anaweza akafunga mashine, labda mashine isiwe inafanya kazi inavyotakiwa, labda isiwe na uwezo ule ambao tulikuwa tunauhitaji. Kwa hiyo kabla hajatukabidhi kazi, yeye kwanza anapitia. Kuna majaribio ya awali, hiyo inaitwa pre-test. Kwa hiyo anafanya hayo majaribio ya awali yeye pamoja na mhandisi mshauri. Wanafanya kwa pamoja ili kwamba kama ile mifumo au vifaa kimoja kimoja kama kina shida, basi kama ni atakibadilisha au atakirekebisha kama vile ilivyo maelekezo na ilivyotakiwa kwenye mkataba.
Sawa engineer, imeeleweka vizuri na kwa tafsiri rahisi mtazamaji, ili kila mmoja aelewe, ni kama vile tunavyoona kale kamtihani kakujipima kabla ya kufikia kwenye mtihani wa taifa, si ndivyo eh? Sawa sawa.
Na hiyo inaashiria mwisho vile vile.
Sawa sawa, tunashukuru engineer. Mtazamaji, tumekwisha maliza takriban kilomita 2.5. Tutakwenda kusimama kidogo kwenye eneo ambalo kuna ujenzi wa njia ile ya kuelekea bandarini, na hapo tutazama mambo yanakwendaje. Hivi sasa tulipo hapa ni eneo la Ilala, maeneo ya Ilala Bungoni hivi kama nitakuwa sijakosea mtazamaji, ndani ya Dar es Salaam, kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Naitwa Hemed Mohamed, tuko na engineer Simon Mbaga, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio.
Wakandarasi, madereva na viwanda. Kazi endelee. Acha kazi endelee.
Na mtazamaji, mara baada ya safari ya takriban kilomita 3 kutokea jengo la stesheni ya Dar es Salaam zinakohesabika kilomita 0, kwa maana ya safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro inapoanzia, tumekomea hapa kilomita 3. Ni katikati ya eneo la Ilala na Buguruni, si mbali sana na Buguruni ile ambayo unaifahamu wewe mtazamaji. Mtazamaji, tuko bado na Engineer Simon Mbaga, meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ujenzi wa reli ya kisasa. Atatufahamisha hapa ni wapi na umuhimu wake ni nini, kazi zinazofanyika hapa na pale ambapo tumekwishafikia mpaka sasa. Karibu engineer.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema kwamba kweli hapa ndio sehemu ambayo tuna ile njia panda ya kwenda bandarini kwa treni yetu ya kisasa ya SGR. Na kazi kama mnavyoona inaendelea kwa sababu tunaona sehemu kubwa ya daraja imeshatengenezwa. Hapa kuna daraja kubwa ambalo ni linaitwa Portal Bridge. Portal Bridge maana yake ni aina ya madaraja ambayo yana uwezo wa kubeba vitu vizito vile vile. Kama treni yetu ilivyo, tunafahamu kwamba uwezo wa reli yetu kubeba mizigo ni uwezo wa XL moja inabeba tani 35. Kwa hiyo ukiondoa masuala ya uchakavu na nini katika behewa moja, tuna uwezo wa kubeba mpaka tani 100 au 100 na kitu katika kila behewa moja. Kwa hiyo ni reli nzito, tunaita reli nzito. Kwa hiyo kazi hii hapa inayoendelea ni ya kuelekea kule bandarini. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tunamalizia swala la ubomoaji wa nyumba ambazo zimeshafidiwa na wananchi wamechukua fidia zao, wameridhika na wameachia eneo, lakini tumeshakamilisha. Kwa hiyo kazi hii sasa imeanza kwa nguvu zaidi. Imeanza kwa nguvu zaidi. Na kazi hii ziko sehemu mbili, kwa sababu katika reli yetu tunategemea kuhamisha ile reli ya zamani.
Ile reli ya zamani ya MGR au ya meter gauge. Tutaihamisha, itaingia bandarini kupitia eneo lingine ambalo pia tutaliona. Kwa hiyo kazi kule pia inaendelea ya kuandaa kuhamisha ile reli. Alafu then tutamalizia hii reli kuingia mpaka bandarini. Hiyo ndio hali halisi ya ujenzi huu unaoendelea, ambao ndio unaofanya zile 4% na kitu kidogo zilizobakia ili kukamilisha mradi wetu wote. Hii kwa hiyo ni njia mojawapo ya njia za siding au njia za mchepuko, na kama tulivyosema kwamba ile main line imeshakamilika kama mnavyoiona. Kwa hiyo sasa tunaendelea na hii njia ya kuingia bandarini na kazi inaendelea, hatujakwama.
Sawa, kwa muda mfupi sana utumie kumweleza mtazamaji kazi ambayo mpaka sasa hivi imekwisha fanyika na sasa hivi nini kinaendelea hapa.
Okay. Kazi ambayo imekwisha fanyika ni kujenga hizi nguzo nne za kubeba hilo daraja. Kama tulivyosema kwamba hili daraja lina urefu wa mita 200. Kwa hiyo tunategemea kuwe na nguzo kadhaa. Tunaona kule mbele kuna nguzo nyingine kule inajengwa. Kwa hiyo tutamalizia kuna baada ya ile nguzo kuna nguzo nyingine moja ya mwisho ambayo inajengwa, alafu tutaitengeneza, tutalikamilisha sasa hilo daraja. Lakini wakati daraja linakamilika, tutakuwa tayari, kwa sababu kule tumeshalipa fidia na watu wameondoka, tunategemea kuanza kazi ya kujenga tuta la kuelekea bandarini.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Kwa hiyo kazi hii hapa ya daraja ya ambayo tunaita ni structure work inaendelea, na kazi ya kujenga tuta kule tunamalizia usafishaji ili kazi ile ya kujenga tuta na yenyewe iweze kuendelea.
I desire your worst, you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Engineer, asante sana. Na mtazamaji, hatujamaliza bado, nikwambie tu ya kwamba unafahamu ya kwamba reli hii ya kisasa ya SGR inajengwa kando kando na reli ile ya zamani. Kwa maeneo mengi imekuwa hivyo. Sasa wakati huu ambapo ujenzi wa njia hii ya kuingia bandarini ya SGR ukiwa unaendelea, shirika la Reli Tanzania imejizatiti kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha ya kwamba huduma kupitia reli hii ya zamani, huduma za usafirishaji wa mizigo haziendi kusimama kwa sababu ya ujenzi. Tutakwenda kuonyesha katika sehemu ya mwisho kabisa, tutakuonyesha kazi ya utengenezaji wa njia ya kuingia bandarini, njia ya reli ile ya zamani ya kuingia bandarini, ili huduma zisisimame wakati huu ambapo ujenzi wa reli ya kisasa kuingia bandarini ukiendelea. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea.
I don't really know what comes next.
Hii ni Reli na Matukio.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst.